Bibi yangu kuna vile nimeanza kusikia story mingi na naenda kazi night shift. Naambiwa kuna wase wanakuja pale kaa nimeenda kazi.
Hai.
Wewe caretaker wewe. Je, nini mnafaa kwangu wewe? Je, nini mnafanya kwangu wewe? Kuja John, John nini mnafanya kwangu wewe John? John ndo mnafanya nini? Nini mnafanya kwangu John wewe?
Ngori sina kuja.
Kuja hapa John, nini mnafanya kwangu?
Tunakosa ngori wala.
Mnafanya ngori gini, mnafanya nini kwangu wewe caretaker? Caretaker unafanya nini kwangu? Unafanya nini kwangu wewe caretaker? Unafanya nini kwangu caretaker?
Basi ni wewe ulinituma huku.
Nilikutuma nini?
Ni wewe ulinituma.
Nilikutuma nini caretaker wewe?
Wewe ulinituma.
Ya chanja.
Si ulinituma huku.
Sasa mmetoa nguo wewe. Wewe usiniongeleshe.
Ulinituma huku wewe.
John, nini unafanya nini huku?
Nakosa huyu
Umevaa nini? Umevaa leso huku kwangu?
Guy.
Kuna siku vile nilikuwa nakwambia wewe.
Sasa wewe unajifunga leso kwa wenyewe.
Je, nini inaendelea huku?
Hebu kuja ukae hapa, nataka uonekane. Unakaa huko mbali ukifanya nini? Utaki kutukuone? Hebu weka hii. Nataka nikusikie vizuri. Nataka nikusikie vizuri. Sijui utakaikia wapi kaacha kuinama. Mbona unalia? Juu sijasikia vizuri, unalia kwa nini?
Anita, huyo mwanaume ananitesa.
Anakutesa aje?
Anitesa Anita.
Sasa si ni venye anaambiwa na ameshaona. Ni wewe nini ulikuwa unafanya na wanaume kwa nyumba?
Anita, sasa kama mtu anunui chakula, hata ashughulikii mtoto shule.
Unaweza kujililisha hapa na usikizwe.
Kama mtoto alikuwa ameandikiwa kabarua akuli matunda shule na hakuna pesa. Sasa Anita, mimi nitangojea mtoto afukuzwe? Na huyu mwanaume anaenda kazi, anaenda asubuhi, kila siku anaenda kazi. Asubuhi anarudi jioni hata kama tumelala. Na hawezi acha hata chakula hapa kwa nyumba. Sasa mimi Anita nitafanya nini? Niambie nitafanya nini? Mimi nitafanya nini sasa? Mi kama hii ndio marriage, mi hata sitaki. Mi sitaki kabisa, mi sitaki.
Sasa utaki aje? Wewe mbona ulikuja kuwaleta kwa nyumba?
Hapana, mi sitaki. Sasa mimi ningefanya aje?
Si hata heri mngeenda mkoboe room nyingine na huko ama uende kwao.
Huyu angekuja hapa aniachie hata kama ni 100. Mwingine akuja aniachie 200. Mtoto wangu amekula na sisi tumekula usiku. Na huyu akikuja atakula tu hiyo chakula Anita. Atakuja kula hiyo chakula. Najua hata pesa yenyewe imetoka wapi. Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini? Kazi saizi hata hazipatikani. Naendanga kufanya vibarua za kuosha manguo huko na sipati kila siku. Mimi sasa nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? Kama sio yeye alianzisha hiyo kitu. Ni yeye alianzisha. Kama sio yeye muulize ni nani alianzisha.
Sasa ameanza aje?
Unaletaje wanaume kwangu? Unajua msichana mimi hata simuelewi ni lodging.
Ah, usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Sio ndo kalipe lodging na yeye na uka wakupe hizo 200 ni juu ni kazi huko.
Eh, kwani hii nyumba imekuwa lodging?
Unaleta wanaume wanakulipia Sasa kujililisha lilisha hapo watu wakuona ni kama ndio mzuri hapa.
Mimi hata mkisema ni lodging nataka rent.
Nyamaza wewe. Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nyamaza nini?
Nasema unyamaze.
Nyamaze nini? Mimi nataka rent.
Sema unyamaze.
Wewe unakuja kudija mama wa 100 afu unamwachia 200.
Si tunakulisha bana, unaona hadi anapika kiroma.
Si anakulipia rent unalipiango hapo.
Sina tumenunua hizi.
Kwani hata hamna adabu.
Mnanunua unga na mnakuja mnakula mko na kichwa mzuri juu hata
Tunakulisha.
Wewe huku ni nini unaweza ita yako?
unaongea eh.
Tunakulisha, tunakulisha mzee.
Tunakujua bro.
Kaza kwa ni mogoka ufiki bei bado pande ya kitanda.
Sawa. Alafu unaita nyumba yako, hata si yako ni ya bibi yako, Rojo.
Mm.
Ni ya
Ah, wewe.
Malizeni muende.
bibi yake aje? Ni kuna mahali mumeandikania mkaambiana
Tubu siku hapa
Hii ni
asilipe
si mori wangu
Huyu
yake.
lodging, si ndio? Hii ni
namjua.
analipiango rent.
lodging.
Huyu kwani juu tunamjua.
Mimi nashinda nimeenda kazi usiku, hii ni lodging mnakujanga huko mnalipa pesa.
Hiyo kazi, hizo pesa unapelekanga wapi? Hebu ambia Anita juu unakuja kutuanika.
Unalipa rent na nani? Ndio anakulipa rent anakupanulia miguu. Si ndio? Anakulipa rent. Alafu unamwachia 200.
Huyu nitamfanya vibaya Anita.
Unamfanya vibaya nini?
Afungiwe nyumba.
Nimfungie.
Mm.
Walai.
Umelipa nyumba mnajua mmeelewana hivyo mmekuja hapa na mmeshalipa rent hapo.
Kufuli yangu iko
Wanaelewana hawa.
Sawa.
wapi? Kufuli yangu.
Mimi naenda.
Mimi sitaki kujua kama watu wanalia huku, mimi sitaki kujua. Mimi nataka rent.
Afungiwe nyumba.
Juu umemkura, umechoka sasa
Afungiwe nyumba.
Nani amesema?
mkunye.
Wewe hivyo ndo umesema.
Mnatoka na yeye.
Mimi umenipata mimi.
Acha kujifanya unalia hapo chini.
Mimi hakuna kitu nimefanya.
Acha kujifanya unalia hapo. Utaniachia mtoi wangu wewe uende ukakaage na ukiateka juu unamuita
Haya.
Hadi uko sure ni
babe.
Mimi sitaacha mtoto.
wako huyo?
Unajiita babe.
Uko sure ni wako?
Huyo naye sitamuacha. Kama saizi yako hapo unamuona huwezi mnunulia chakula.
Hata huyo mtoto ni kama si wangu. Huyo mtoto
Nikimwacha ndiye atakula, sitamuacha.
Labda ni wakiateka hapa na amejikalisha.
Sitamuacha.
kiateka na washinda amekuja
Wewe.
Sitamuacha. Na nyinyi mnyamaze, hebu
hapa labda mtoto ni wako.
Labda ni wakiateka hapa.
mnyamaze.
Mbona unaruka?
Wewe.
Kwani wewe mtoto ni wako ndio unakasirika ukiambiwa hivyo eh?
Wewe na wewe umeshindwa kulipa mtoto wako nini?
Unakasirika nini?
Mbona unakasirika sana eh?
Na tunakasirika, unanishika nini wewe?
Unakasirika sana eh, kwa nini wewe?
Unanishika nini?
Wewe ni kama wewe
Chorea.
Wewe ni mtoto wako huyo,
nakushuku mtoto ni wa nani na nataka DNA.
Labda ni mtoto wako huyo.
huyo ni mtoto wako. Wewe si ndio unamwendanga sana.
Ushanini maneno eh? Je, ni mtoto ni wa nani? Kiateka mbona unakasirika sana hiyo story kitajo eh?
Unakasirika nini?
Huyo
Na nakwambia story za hiyo
Labda ni wake huyo.
mtoto ni wako, si wewe wife ni wako, kwani anakuanga kwangu kwa nyumba?
unakata. Unakuja kwangu siku kufanya nini?
Usiku gani?
Tunalipania rent.
Wewe si ni wewe ulinituma nikuje.
Unakuja kwangu usiku kufanya nini?
Nimeshaona message venye mnaambiana ati kuja ameshaenda job, amesema ameenda job leo mchana.
Aya aya.
Wewe na umeangalia simu ya huyu ama ni yangu tu nashinda kuona uliona?
Ya nani?
Huyo mwanaume amekuleta hapa huku angalia simu yake.
Kwanza huyo unataka kuangalia saa ngapi? Juu huyu hata yeye malaya mkubwa.
Ndio anajifanya venye yeye ni muori.
Ila wakati bibi yake hayuko analeta hata yeye.
We. Naleta nani?
Tunamjua.
Ameleta nani?
Hayuko ameenda wapi? Si ako kwako.
Naletanga huyu.
Analetanga.
Hayuko ako kwako.
Anakuanga wapi yeye?
Si mimi ndo kiateka, mimi najua huyu.
Hadi unajua zenye bibi yangu hayuko. Kwa sababu unashinda umenichunguza, unajua zenye bibi yangu hayuko na simu
Huyu analetanga.
Ebu atoe simu yake saa hizi.
yako.
Atoe simu yake saa hizi. Hata ni vizuri sana.
Acha tuwaonyeshe hakuna.
Atoe simu yake.
Si mimi ndo kiateka huku, si mimi nakwambia.
Atoe simu yake sasa.
Ile wakati ulienda Gishagi, ile wakati ulienda Gishagi wiki
Si ajifanye ati nione hapa. Atoe simu.
Disemba, Disemba, Disemba.
mbili, Disemba.
Atoe simu.
Sasa si niko na simu hapa.
Kiateka umemsave love, mimi umemsave oje.
Huyu ndo
Kimse, si ndio? Sawa.
Nikie password bro.
Weka password.
Unaona kama naogopa?
Hii hata ina hii ni kuswipe.
Unaona kama naogopa?
Soma hizo message ziko huko. Na uende kwa WhatsApp.
Message za nani? Zangu na kiateka.
Anakuanga WhatsApp sana. Anapenda WhatsApp sana.
Message zangu na kiateka, si ndio?
Uende kwa WhatsApp. Na kwa message juu hata siku za kazi zake ni kushinda anatumia wanawake pesa. Kwanza anzia na message. Huko ndiko kila kitu iko.
Message ya M-Pesa.
Kutuma tu na pochi, kuliko kununua tu.
Anashindanga akitumia na analipwa. Imagine anafanya kazi kwa kampuni lakini haezi nunulia.
Peana simu yako. Kwa nini ulichukua simu yako?
Mimi hata nguo zangu za ndani zimeisha. Na sasa hiyo mimi nasema niko na bwana. Bwana mgani huyu? Bwana mgani?
Si mimi message naona anatuma
Hebu peana simu yako. Wewe ulichukua simu yako kwa nini?
Amedelete.
kulipa.
Na delete nini message za?
Si unajua tukiitisha Safaricom information yote itatuletea.
Itisha, ametumia wanawake pesa. Huyu mwanaume anapelekanga pesa wapi na analipwa pesa mzuri kwa kampuni?
Kwani alipo pesa mzuri gani hiyo?
Analipwa pesa, pesa yenye analipwa anafaa kuwa akilipa nyumba na tunakula na mtoto afukuzwe shule.
Si unakulanga mtoto anafukuza shule juu ya stori zako.
Na kuranga pesa
Hizo ni maswara.
Sasa anafukuzwa
yako, ni yako na
Hizo ni swara
shule na
kuranga.
unafanya kwa
Hebu
kwa daycare.
familia.
ambia hawa ukweli ulinunua chakula
Daycare kwani
Tangu mtoto aanze kuwa mkubwa umeweza kukula na watu huku nje, nafikiri hizo si swara kwa familia hiyo.
hii.
Hizo ni nini unafanya? Si hadi mtoto anashinda amekuwa mgonjwa hapo umedinywa na huko anakuja uogi. Nashinda nimeshughulikia mtoto anaenda hospitali, atatoa wapi pesa ya chuo? Hebu peana simu yako, kwani ulichukua simu yako kwa nini?
wewe unapiga kelele sana.
Simu yangu iliangaliwa.
Wewe usiniongelee, mimi naongea na bibi yangu, wewe
si kuangalia yote.
Simu yangu iliangaliwa
naongea na bibi yangu.
Si kuangalia
ichukuliwi tena.
Ulichukua ya nini?
yote.
Simu yangu iliangaliwa.
Na mbona ulisnatch, ulichukua ya nini?
Huku nipee time ulichukua.
Hakuna simu nachukua ingine tena.
Mbona message zako na huyo kijana hazionwa?
Na ni nini huyu anakutetea? Kwani mnajuana?
Ndio hii simu anaona, tunajuana nini?
Akuwe bibi yako sasa. Akuwe bibi yako, umuoe.
Utaolewa na kiateka.
Umuoe, atanioa.
Eh. Haina shida. Si unaona unakubali vizuri.
Na nikitaka mwanaume siwezi olewa huku.
Unaona unakubali vizuri.
Nitaenda kutafuta mwanaume huko kwetu. Hata sijui nilikuwa nimetolewa na nini Meru, nikuje kupatana na mtu kama
Eh, huyo anakubambanga sana. Anakubambanga sana.
Kiateka kona upload atamchukua.
wewe.
Wewe na wewe usianze kuongea hivyo wewe.
Eh, atakupea hata ulipa rent.
Unaongea ukiwa kaa nani kwanza wewe?
Si mnajua kile mnabonganga.
Wewe yani wewe mtu mzima na
Imedi kabla nianze kulima
Sasa
kupata juu ya bibi ya
nimepata.
mnasema hapa kuna ma message na azioni.
wenyewe.
Hii ni WhatsApp.
Mpea nioneshe. Unaweza mpea nioneshe.
Profile DP inasema ni wewe. Huyu wa kwanza ni wewe umepiniwa as a babe. Ni wewe umepiniwa.
Stori zao za mabebu wapeleke na huko. Huyu kwanza ni malaya mkubwa sana huyu.
Malaya nataka kuangalia hiyo
Tunamjua huyu.
Unafanya nini kwangu malaya?
malaya yenye unasema.
Wewe tunakujua,
Malaya wewe unafanya nini kwangu? Unajua mimi sitaki kuongea naye.
nakujua. Ile wakati bibi yako anaenda mimi najua. Si mimi ndo kiateka huku.
Unajua kila kitu.
Najua.
Akiwa kaa yuko, akitoka.
Sasa si ninaona hapa hakuna kitu. Mimi WhatsApp na nimeshaangalia hadi kwa hiyo anti delete guys.
Wewe hata labda wewe ndo wewe labda ndo umemdeletea wewe.
Wanamwekelea. Sasa nimemdeletea wapi?
Tunajua.
Wao uone naangalia kwa message zimedeletiwa.
Mnamtetea. Chukua tenje.
Shika basi.
Hakuna story tunamtetea, sichukui.
Chukua simu uchunguze na uchukue upeane simu yako.
Siwezi guza simu za watu wengine huku.
Eh.
Hata usiguze juu huna kama hii.
Hebu leta hata yangu kwanza, si ni wewe uko nayo?
Ondoka, ondoka, achana na hiyo.
Leta, yangu ni kubwa kuliko hiyo.
Eh.
Shida yako.
Wewe.
Ya kuweka ma secrets hapo.
Ma secret nini?
Guys, huyu hana makosa yoyote.
Mimi hadi sijabonda, nilikuwa najua.
Nimeangalia hadi ya nini?
Hizi vitu zote nilikuwa najua Jane.
Ya
Siwezi
Huyo
anti-delete.
kasirika, acha kujifanya unalia, unalia nini hapa?
mwanaume amemendelete kila kitu hapo.
Sasa nimeangalia kwa app yenye
Amendelete kila kitu hapo.
Utalia lia, bado hata hujaanza
naangalianga.
Hapana, mlikuwa mmepanga akandelete.
kulia.
Mimi hamwezi kuja kuniambia.
Nimekuuliza swali simple. Hizi message unaona kama ni za WhatsApp ama nimeangalia kwa anti-delete yangu, code yangu ya kazi.
Bado hata hujaanza kulia, utalia.
Hii?
Analia nini kwanza? Nipeni rent.
Si anajua juu anajua kile ameficha kwa hizo masimu zake na hiyo roho yake.
Nipeni rent.
Eh, siku hizi unawakunywa sana, unashindana ka sleeping dress. Ni mapaja huku.
Ndio maana tuko huku.
Unacheki? Jonte. Mbona kupea kama roho unafanya nini kwangu? Siwezi kasirika, niko najua. Wewe peana simu.
Wewe na wewe unaomba ombanga kwani wewe ni maskini?
Shika, achana na wao.
Wewe na wewe unaomba ombanga wewe ni maskini wewe.
Juu kuna maploti.
Wewe ai, mimi huwa ni mimi nikiateka.
Kwanza hata nashuku kwanza nashuku wewe, kwanza nashuku wewe ndo umepachika huyo mimba.
Unatekea mali za wenyewe. Mimi hadi kabla nianze kula hii mali huyu alikuwa anakulanga.
Si nilisikia ako na ball.
Ati ball.
Haya haya.
Ati ball unasema
Hujajua bado?
Wewe na umejulia wapi?
Ai, mimi ndo kiateka huku Mr.
Umejulia wapi wewe na wewe?
Know It All.
Umejulia wapi mambo
ati
Tokeni kwa
zangu?
uko na mimba.
na mnaanza tena kuargue.
Sasa
Umejulia wapi mambo
Je,
wewe umejulia
zangu?
nani ako na ball?
wapi?
Wai.
Umejulia wapi?
Je, uko na ball?
Huyu mimi nashuku.
Umejulia wapi?
So sisi unadhani ni sisi peke yetu tunakujanga huku bado?
Uko na ball? Wewe nyamaza haya, kwani unajua aje ndio ulimpea hiyo mimba?
Unadhani ni sisi peke yetu tunakujanga huku?
Wewe ndio ulimpea hiyo mimba, mimba ni yako.
Sasa sisi umebahatisha kutupata. Unajua ni nani wanakujanga huku?
Hii ni biashara mzee.
Ah, zi, usikie tumbo inapimwa.
Hii ni biashara mzee.
Sasa wewe, hebu tusikie kwa mdomo yake.
Uko na mimba na unalia, unajililisha nini?
Unajua si yeye amesema. Wewe uko na mimba?
Ati ball.
Ni ya nani?
Ulipata ball lini?
Sina huyo bwanangu na nilimwambia.
Ball ya nani? Ulipata ball lini? Ulikulala naye mwisho lini?
Hati ya bwanangu na nilimwambia, ulimwambia?
Ball gani uko na ball?
Nilimwambia.
Uliniambia lini?
Akaruka.
Kiateka anajua kaa nani? Huyu naye anajua aje hiyo information?
Juu sisi peke yetu tu. Sasa wewe unajua sisi ndo umepata. Kuna wenye wanakujanga.
Wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza wewe.
Achana yeye, si unajua kile ulifanya wewe na hizo ball zako. Tunataka PGT. Tupime hiyo ball.
Si ndiye
We
Nataka pregnancy
hiyo mimba.
unanipiga, toka hapa.
test. Wanaweka chini.
Kaa chini.
Wewe ndio ulimpa hiyo ball wewe.
Nani?
Acha hiyo pregnancy test ikuje.
Simeambiwa ni yako.
Unataka pregnancy test, usishikane hapa.
Simeambiwa ni yako.
Usisimame kwangu.
Hata swali nauliza.
Eh.
Pregnancy test.
Wewe nasikia ukisema wewe uliambia bwana yako, bwana yako ni huyu.
Unasikia wewe ajililisha hapo sasa, stories mnasema ni ukweli.
So huyu ndiye bwana yako huyu.
Eh, si useme.
Acha kujililisha hapo, ongea.
Anita, wacha nikuje na pregnancy test.
Eh?
Nataka pregnancy test tupime hii ball.
Sawa. Niletee.
So bwana kiateka ndo bwana wako, wewe ndo uliambiwa hapo na
Tunapima saa.
Wewe.
ball. Usisimame kwangu, usisimame kwangu wewe.
Kwako nini unalipanga hata umelipa?
Kaa huko. Feel free, una kiti kwako, kalia hii yangu.
Nonsense.
Kalia hiyo yangu, weka miguu juu.
Wewe ni mtu stupid sana wewe. Wewe ni mtu stupid sana.
Stupid ya nini?
Juu nini sasa wewe unashindwa ugana bibi yako sisi?
Utaoa, umempea ball mbili, si ndio?
Ball gani?
Alisema aliambia bwana yake ako na ball, so wewe ndo bwana yake.
Bwana yake mgani?
Wewe umejulia wapi?
Mimi napenda vile mnajiongelea.
Yeye mwenyewe
Wewe unajua.
Mimi nimejua saa hii,
Mimi napenda vile mnafungua roho.
mimi nilisikia akiambia.
mimi hadi nimesikia na kiateka,
Kiateka anajua ako na ball.
Wewe ni bwanake basi.
Mimi
Huyu ndio take care hiyo mali.
Huyu hajui,
nilisikia.
Mimi sijui, mimi nasikia
wewe unajua.
Huyu anajua ni
leo.
Amesema amesikia saa
kujifanya. Huyu
Nasikia na kiateka.
hii.
tunaongeanga na yeye.
Nasikia na kiateka mimi.
Yeye ndo wanaongeanga na huyu tunakuja huku.
Mbona nakuruka?
Huyu.
Mimi sijui kitu kaa hiyo mimi.
Wewe unajua mambo na mimba na wewe umesema mambo na mimba.
Haya.
Yeye hajui.
Hiyo mimba ni yake.
Huyu ni yake.
Ball.
Huyu ni ana mwendanga sana.
Ati?
Huyu.
Nani?
Hizo nini mnabonga hapa?
Huyu Jonte.
Ball ya nani?
Ai, we ai.
Ni yako.
Ati ball ya nani? Uko na kichwa mzuri wewe.
Ni yako na nilikwambia. Ni yako.
Uliambia nani?
Ni yako na nilikwambia.
Wewe acha kuniambia hizo story unabonga hapa, hapo unajifaa unalialia hapa. Utaniambia ball ni ya nani wewe?
Tulia, tulia, tulia.
Sasa mbona unakataa hata mtoto wako?
Wewe unajua ball ni ya nani? Tulie nini?
Wewe na yeye ni nini wewe?
Mbona unaongea sana?
Usianzane wewe.
Ball ni ya nani?
Unajuaje sana kwambia sisi ndio unapatanga.
Bali ya kiateka.
Wewe ball ni yako. Na usianze ujinga wewe, unasikia? Usianze ujinga.
Mnataka tena kuchapana.
Huyu na ndo ananiunganishanga na huyu tunakuja huku. Yeye ndo anajuanga.
Acha kubonga hizo story mnabonga wewe. Mlimpe ball.
Anita mbona ni ya bwanangu na nilimwambianga.
Hebu peana simu, uli snatch simu kwa nini? Kuna vitu sijaangalia kwa hiyo simu.
Nilimwambia, nilikwambia niko na mimba na
Uliambia nani?
Ulimwambiaga lini?
ukanyamaza. Nilimwambianga last week,
Tuliongea nawe lini?
Hebu nipe hiyo simu yako juu ulichukua.
Tuliongea nawe last.
nilikwambianga niko na mimba.
Si unipe hiyo simu.
Kama ana apeane simu. Kama ana apeane simu.
Peana simu nini?
Hata
Achana simu ulinunua.
atuwekee password.
Hebu weka password hapa. Weka kama nimeshika.
Mtu hapa anasema hapa. Unajua hata ulichukua message simu akiwa.
Hebu shika ujiangalie juu mimi hadi sijui ndaipiga chini ama.
Unajua
Siupigishe simu yako.
Wewe nyamaza.
alichukua hii simu hata kama sijaingia. Eh?
Angalia hizo message za huu love.
Ni sawa tu. Haya.
Hadi siwezi stuka.
Mnasemaje mnanilipa rent?
Nilikuwa najua hizi vitu zote.
Unalipa rent ya nini?
Hawa wajalipa miezi 3 rent. Wanafaa wanilipe.
Miezi 3, wewe nyumba ni zako.
Wewe si useme,
Fanya kazi yako, shachona huko brother. Acha kuja kuosha nyumba za wenyewe. Kwangu kusafi, fagia kwako.
si aseme kenye alikuwa anafanya.
Sasa wewe ndo mchafu kwanza wewe mwenyewe.
Kwangu ni kusafi. Unakuja kufanya nini huku kuchafu?
Wewe haya.
Unafanya nini huku?
Wajua utatoka wewe.
Kazi yako ni kuosha choko na varanda.
Fanya hivi hata uhame, nimekupea 2 weeks.
Wewe hizi nyumba ni za you.
2 weeks kwani ni zako?
Wewe ni caretaker hata una kazi huku unakaa free.
Kama unipe na mimi ndo kusema
Unakuja kwa nyumba za watu wewe.
Unafikiri huyu akiambia mwenye huku, unafikiri wewe utaishi huku ukiwa
huko.
Unalala kwa nyumba za watu wewe.
Hiyo ball ni ya kiateka hivyo tu.
Simu mwambie. Cheki huyu jamaa.
Na wewe ni nani amekwambia ni akiateka? Nimekwambia.
Kwa hivyo si
Si nimesikia kinaendeleza.
Nimekwambia.
unasikia?
Wewe nani amekwambia?
Kwa hivyo huyu anajua, kwa hivyo ule anajua
Nani
Pia mimi niko
ball ni yake.
amekwambia wewe?
sure kiateka ndio uchukua utekea hiyo mali yako hiyo.
Wewe uko sure unalalanga na bwanangu ndio ujue?
Mimi niko sure.
Wewe hebu nyamaza wewe hata wewe.
Eh, mmetoka ndani. Mlikuwa mmeshaongea.
Huyu jamaa si unasikia ule anakana, si unasikia ule? Hataki huyu aongee. Kwa hivyo anajua ball ni ya huyu.
Mimi nimesema ball ni ya bwanangu na mnyamaze na mwachane na hizo
Mimi nami nilisema
Bwana nani? Usiniite bwana wako wewe Jane.
story.
Usiniite bwana wako. Ball gani? Ball si ndio msee amekaa hapa hivi, uko na ndevu huyu.
Ni yako. Ni yako na nilikuambia.
mgani?
Acha tupime hiyo kitu.
Kwani wewe una ndevu, si pia wewe uko na ndevu na umekaa chini?
Ball ni ya huyu nini? Ball ni ya huyu mzee yako hapo yako na ndevu.
Cheki jamaa, wewe ndio unajua ball ni yako, ball ni yako.
Ball ni yako mzae. Hivyo tu. Ai wapi? Wewe ndio
Cheki huyu jamaa. Jamaa na tusikosane, wewe si ndio unajuanga.
Aya, si ni ndefu amekawia. Kwani hajaona?
Hayai. Huyu ndo anajua chanzo cha hiyo kitu yote. Huyu.
ai wapi?
Ongeeni muelewane.
Alituambia tuelewane.
Mkiwa watatu, si mlikuwa threesome.
Sasa nimekwambia
Inaitwa threesome ama inaitwa nini?
Eh, wanaitanga threesome.
bado huyu.
Anita ni pesa.
Ongeeni muelewane, threesome.
Haya. Hata imekuja.
Nimesema mimba ni yako.
Hata
Mimba ya nani?
Ni yako.
imekuja.
Tulaa nawe mwisho lini je?
Mimba ni yako.
Uko na jokes.
Mimba ni yako.
So
Napata wanaume ndani, mimi nilikulewa kitu lini?
Mimba ni yako, nishakwambia hivyo. Ukitaka kuruka wewe luka, lakini nimekwambia mimba ni yako.
kwanza tupime alafu tutoe simu.
Anataka kwanza hata ipimwe saa hii saa hii.
Saa hii.
Saa hii saa hii.
Guys, ndio hii. Nataka
Tunapima hiyo mimba, mimi nakwambia siwezi kaa na mtu siamini kwa nyumba.
tupime hiyo mimba.
Kaa nao wanachekana. Sio chekana nao msee hapa hivi hadi saa 6 za usiku. Bibi wenyewe. So nafikiri hawa watu wako
Na
Na wewe
watu
guys,
unakuanga wapi?
watafikiria nini?
ijatolewa hata anything.
Unakuanga wapi?
Mimi siwezi kaa na mtu ananipea stress kwa nyumba.
Unakuanga wapi sasa? Basi mahali ulienda kukona amani kaa huko, nini imekuleta hapa saa hizi?
Ijatolewa anything guys. Iko sawa venye iko. Nataka kurarua hapa.
Kukufukuza.
Wewe ndo
Naenda.
Sasa msiseme iko ati imetumiwa.
utaenda. Utaenda kwa watu na ama unafikiria siku onanga ukitumia msichana mwingine hapo pesa na nikanyamaza.
Vizuri, take your time.
Hebu fanya hivi, fanya hivi, tafuta kitu ya kwenda ususulie, ukuje
Take your time.
Wacha nikutafutie hapa Anita teketeke.
na hiyo masusu. Sawa. Tukat ama tukugoje?
Waongee venye wanaongea. Tujue ukweli wa maneno. Si wanadanganya hapo?
Eh.
You have to know the truth right now. Madamu huwezi kosa kitu tumepea.
Haiwezi kosa ni atoke aende akuje nayo. Tafuta hapo.
Sema tu.
Tupime hiyo kitu.
Chukua hiyo kifuniko ya mafuta, utatupa hata hiyo nini.
Juu unaweza kuwa unasema uko na mimba na nasikia caretaker ndiye anajua uko na mimba. So mlikuwa
Caretaker anajua je uko na mimba. Caretaker.
Si umuulize.
Huwa ana take care mwili yako.
Jonte aliniambia yeye ndo
Hebu tulia,
Hata
aliambiwa.
hebu nijibu hiyo swali.
ameshaona hii ako nayo iko sawa. Borake aeke tu kidogo.
So hadi ulikuwa nikaa ushapima tu.
amepata?
Hii iko sawa na yeye. Aende susulie nini? Karaya alafu aeke hiyo kidogo hapo. Hebu toka. Enda. Sina ndefu, angalia yeye.
Wacha angalie tujue kama ni ukweli ako na mimba. Na umemuuliza kama ni ukweli?
Ndio nasema
Na hii maiki
Hata tu
nipe
usiende nayo.
prove.
hiyo mic.
Lazima tu prove.
Nipe hiyo mic. Umwangalie sipotee. Mwangalie sipotee.
Unajua akipotea ni kwake ataharibu.
Wewe kwanza nilipe rent.
Sasa unalipwa rent nini?
Utaanza kuogopa kwani mali
Ni nini?
Eh.
yako. Kwani utapatikana mzee?
Wewe unajua si ni wewe uliniambia?
Nikulipe rent mtoe ball.
Si uliniambia? Wewe si ndo uliniambia?
Hapana.
Unajua
Kulipe rent mtoe ball.
Huyu ndo aliniambia anajua.
guys, sijaangalia message zake ya caretaker, sijafungua message zake. Na then msichana alichukua simu haraka. So nataka turudi kwa hiyo simu. Na before sijui ni before turudi ama ni before tu nini tu sanitize. So guys, hebu tu kwanza tugoje hiyo masusu tuangalie ndivyo tujue evidence. Tukiangalia kwa simu tupate ni nani wanaongelea about mimba. Stay tuned. Ama hakiwa hana tutajua venye tutafanya. So stay tuned guys, tumgoje. Harakisha yeye senior Dave.